Bana, mimi natoka Samal, by the way, niko na waigizaji hapa wa kwenye dunia. Kila mtu ana karakta yake na kila mtu ana namna yake. Mambo?
Poa, niko fresh.
Uko fresh? By the way, mimi ni shabiki yako kwenye TikTok, unafanya wonders pia. Hongera.
Thank you.
Mzee ni aje?
Bwana, kama kawaida.
Sema ungebaki kwenye kampuni ya mikopo ungetisha sana kule.
Yeah, ni kweli, lakini nadhani story ikaenda, kuna story ikafikia mwisho ikaisha, kwa hiyo ikawa hivyo, kwa sababu pia haikuwa story rasmi kwenye movie.
Unahisi kile unachokifanya ungekuwa unakifanya kweli, mzazi wako angekuchukuliaje?
Vibaya, kwa sababu pia ni tabia mbaya.
Hakuna mtu ambaye akikuona anajua ndo mishe zako kweli.
Ah, watu wapo. Yaani wapo kabisa. Yaani anakuona vile unavyoigiza kwenye movie mcharuko, malaya, na anakuchukulia hivyo hivyo. Wapo.
Kuna DM yote mtu alikufuata akamwambia nisikiza, mimi nina milioni, fanya kama unachokifanya kule.
Hapana, haijanitokea.
Hakuna mashabiki ambaye amekuja hivyo serious.
Hapana.
Ikitokea mtu amekufuata serious, sababu kuna kitu kinaitwa kuimagine, mtu ana assume kile ambacho umechokiigiza mule ndani, huenda ukaona unakifanya kweli, kwa sababu sanaa, ukiona mtu anaigiza kitu fulani anakiweza kwa tafsiri yake, huenda katika maigizo hata reality. Ikitokea mtu amekufuata anakwambia bwana, nanili tu ushanielewa, mtu mzima.
Hiyo kitu haiwezekani, pia ni heshima. Unajua mtu anapokutana na wewe live ndo anajua tabia zako kuliko vile ambavyo umevaa uhusika wa mtu ambaye ana nini? Anajiuza. Ushaone? Kwa hiyo hamna.
Sawa. Unahisi mara kwanza kati unageuka character ilikuumiza zile sifa zako yani?
Mara kwanza kabisa napewa hiyo character. Mimi kwa kuwa nawajua wadada ambao wanafanya hizo biashara.
Umekaa nao?
Yani ipo, yani hata wewe mwenyewe umeishi nao hao watu.
Mimi sijai kuishi na wewe, umeishi na wapi?
Ehe, kwa hiyo najua hata movies zetu tunaangalia. Kwa hiyo unavyomuona mwenzio ameplay kitu fulani mcharuko, muongeaji, labda na vile anavyofanya na unabidi ufanye vile vile.
Sawa. Mzee baba, mtu akukopa sana eh. Ila hapo ulikwama kidogo eh?
Yeah, unajua kiuhalisia kwamba sio kwamba nilikwama, ila nilijua kwamba bwana hapa naenda kwenye tukio fulani, kwamba hapa natoa vyangu naenda kula mali. Na unajua kabisa kama unavyomuona mtoto jinsi alivyo. Kwa hiyo sikuwaza sana kuhusu hela, lakini ikatokea kwa sababu pia ni nafika pale sikujua kama hawa ni marafiki. Wamenitengenezea mchezo. Unajua kama sio watoto wa kiume watu hatupendi dharau. Kwa hiyo baada ya kuona pale tu anaanza kuongea maneno sio, afu nipo na mtu wangu. Ya nikaona basi nimlipie kwa sababu nisipomlipia mtu wangu anadhalilika. Kwa hiyo nilichokifanya mimi pale sio kwamba labda wamenipiga, ila huruma ndio iliniponza pia.
Akakuta Simba anacheza siku hiyo.
Yaani baada kufika mwishoni nilipoambiwa kwamba Simba anacheza nilichanganyikiwa, nikasema hapa nimepigwa. Kuisha habari yangu. Kweli binafsi nilijisikia vibaya kwa sababu nishatoa hela yangu mpaka hela kwenye simu. Lakini bado baada ya hapo naambiwa kwamba bwana mechi haichezeki. Kama mwanaume unajua tunaelewa kwa sababu ushatoka nyumbani kwenda kwa mtoto, sasa ushajiandaa kwa baba mimi naenda kumkamia.
Na kupaka ushapaka.
Na tayari vumbi lishabidi ashafanya mambo yake, alafu afika hapa kuna mazingira hueleweki. Kwa hiyo sikujisikia poa.
Okay. Sawa. Kuna mtu anaweza kwa pengine kuna shpapi unaifukuzia maybe sijui, tunazungumza ili kiwanaume. Inakuhisi jinsi ambavyo vile ulivyoigiza katika dunia ndio ulivyo.
Ya kiukweli maisha yangu mimi ya kwenye karata ambayo nilocheza mule, kuanzia kwenye mikopo, utapeli utapeli ule, mpaka nakuja kucheza ile karata nakuja wadada na wanunua hivi, iliniletea shida kwenye mahusiano kwa sababu mimi pia nina mahusiano yangu. Kwa hiyo nje na vitu vingine vyote, mtu wangu kumwambia moja kwa moja bwana hivi, anakuwa ni bwana wewe ndio ulivyo hivyo, bwana hivi hivi, bwana wewe tabia yako ndio ipo hivyo. Unajua mara nyingi sana kwenye ukiona mpaka mtu wako karibu ambaye nikujua kabisa upo naye, umefanya kitu yeye mpaka anakuwa anashindwa kukuamini, basi jua kitu umekifanya vizuri. Na sisi tupo kwa ajili ya kuelimisha. Kwa hiyo baada ya hapo niliongea naye lakini alinielewa.
Sawa. Mimi nimependa ile scene ya Mkongo alivyokufungia by the way. Nikana angalia ile scene ni kama vile mtu ambaye kachoka kweli, yani kama katumika maskini ya Mungu. Una kipaji cha mpaka sura kuibadilisha. Hongera.
Asante.
By the way, unaonekana ni innocent sana, right?
Kiasi chake
Okay. Ila kwenye TikTok umechangamka. Kuna muda mashabiki unawachangamsha kwamba oh, mimi msinichukulie poa, sio kinyonge.
ndio inavyotakiwa.
Okay. Sawa. Hakuna ndugu yako yote amekudefine kama vile ambavyo tumekuona katika dunia.
Ama mama yangu kashai kuniuliza kwa sababu mamangu yupo mkoani. Ile siku ya kwanza ameiona ile sini yangu ya kwanza, zeni ya pili, Yaani akaniulizaga, mwanangu upo huko, je, hayo mnayoyaigiza isije kaa kweli? Nikamtoa kwenye wasiwasi. Uzuri naye bi mkubwa anaamini kupitia mimi, alinielewa.
Nipe ile kauli. Ni kweli unajiuza? Aliongea kauli hiyo, aliongea tu kwa kuogopa ogopa pia.
Aliniambia mwanangu, isije kaa huko mjini kweli unapitia changamoto, zeni unafanya vitu kama hivyo kweli mnavyoigiza. Nikamwambia hamna mama, hii ni character tu nimevaa, siwezi kufanya hivyo. Kwa hiyo yeye kikubwa akawa anakazia, wewe ukiona na shida bora upige simu nyumbani mwanangu, usije kaa mnavyoviigiza ni kweli.
Unahisi ingetokea ni kweli ungekubali? Ya, mshikaji wako anakupa deal bana, kuna mchati. Kila ukipiga mahesabu ile hela tufanye kazi mwaka mzima uipati kwa haraka haraka.
Hapana, siwezi kukubali.
Akisema mate chini.
Siwezi kweli.
Sasampa, unajua sasampa?
Najua lakini siwezi.
Sasa sasampa ina umuhimu kivyo?
No, ina umuhimu. Wanasema kama unapenda hela inabidi ujifunze jinsi ya kuitengeneza.
Wewe unaipenda.
Kuipenda naipenda, hamna mtu ambaye hapendi hela.
Unaitengeneza katika njia gani ya kuigiza?
Kuigiza ndio.
Okay. Ulishakutana na tutupe situation. Baby anakuja nini, maisha kashajiandaa, unajua kabisa huyu mwana alivyokuja leo lazima kiwaki. Alafu Simba akawa anacheza. Ushakutana na hiyo moment, unawaza namna kumwambia?
Oh no, kwa sababu mi baby yangu anakuwaga anajua mwenyewe. So kama mimi namwambia, kwa yeye mwenyewe anakuwaga anajua.
Wakati fulani Simba atakuwa anacheza.
Yeah.
Kwa namna gani dunia imekufungulia milango katika maisha yako?
Imenifungulia milango kwa yani sehemu kubwa sana, kwa sababu wewe mwenyewe ukiangalia dunia ni series kubwa. Yeah.
Sasampa zipo lakini ongezeka.
Za kutosha.
Zipo za kutosha. Okay. Sawa. What if ile ya Simba kucheza ingekuta kwenye maisha yako ya serious, ungeipokeaje?
Bwana, cha kwanza mimi sijaoa. Na mimi watu zangu wananijua. Oh.
Rudia kwanza. Jamani, kasema watu zake wanamjua.
Nimesema watu zangu eh? Basi sawa, basi mtu ambaye nipo naye kwenye mahusiano sio watu tena.
So watu tena. Ile mimi naomba nikikate nikipost kama kilivyo.
Hamna shida. Kwa hiyo binafsi mimi mtu wangu anajua kwamba mfano sababu nisikai naye na anakaa mbali, kwa aweza akatoka na kwao, siko kabisa bwana, ipo mazingira tofauti akaja ghetto. Unajua mimi namuona kwa mara moja. Uje nyumbani afu ndio hivyo Simba anacheza, wafi inakuaje? Kwa hiyo kawa naweza nikamvumilia kama atakuja amefika pale imetokea hiyo hali, unajua huwa vinatokea tu ghafla. Lakini sio anatoka na nyumbani kwamba kwa sababu nipo hivi, inakuwa Simba anacheza anakuja nyumbani nakata. Mimi nishajiandaa zangu, jamaa mtu anakuja, unajua kama mwanaume unajua mtu akiwa anakuja kuna ile hali ya kiume. Kwa maandalizi ya kiume kwa yes, yeah.
Maandalizi ya kiume, karoti kwa nyingi za kutosha.
Hata usipotia karoti lakini kuna asili ya kimuhemuhe.
Energy
Unajua kabisa kuna muda unatoka zako unaenda kuchota maji ukapiga. Kutoka zako nje kidogo ukapiga hata bishapu 10 afu mtu anakuja kwa hiyo inakuwa mazingira yanakuwa so fresh.
inakuwa inapungua.
Inakuwa inakata.
Sawa. Kwa namna gani dunia imekufungulia maisha?
Yaani kwa asilimia 100 100 100 100. Ehe, kwa sababu huko nilipotoka nilikuwa na ndoto siku moja nitakuwa sehemu pakubwa, ehe, na nitakuja kufahamika. Kwa hiyo nilipofika hapa, yani naona kabisa milango ile ya riziki imefunguka. Sehemu pakubwa sana.
Kuna watu ambao zamani walikutenga, sasa hivi shobo zimeanza kuwa nyingi.
Yani kuna watu wenyewe wananitafuta hata si yani ni ndugu, nilikuwa siwajui. Lakini wananitafuta ananiambia mimi ndugu yako, ndugu yako. Ehe, jinsi gani yani inaonyesha jinsi gani imenifungulia milango.
Na sasampa zipo.
Za kutosha.
Ya kindi fulani kama inakuja afu inakataa kama Kiarabu.
Kama unavyoona eh.
Sawa. Ni kitu gani ambacho umejifunza katika maproducer wa movie kwa Baba Asma kila ukimwangalia?
Yaani maproducer
Yaani waga kuna ile kwamba bana, ili uigize lazima ukutane na mtu kimwili nini akupe nafasi.
sija
Kwa Baba Asma kitu gani ambacho umekiona tofauti na hizo changamoto ambazo watu waga wanazipitia mabinti?
yani kwanza yani toa tu hiyo kauli. Yaani pale hamna. Kwanza ni watu wanaheshimiana. Mkubwa anamheshimu mdogo na mdogo anamheshimu mkubwa, kwa sababu pale ukiangalia wote ni watu wazima. Kwa hiyo wewe ukija unafunzwa kwanza maisha, unafundishwa jinsi ya kuishi na watu, yani unajifunza, yani unaambiwa vitu vingi sana vya kujifunza. Kwa hiyo hamna vitu vya ovyo.
Sawa. Kitu gani ambacho ungetamani watu wajue kutoka kwako hawakijue na kudefine juu kwa juu?
Kitu cha kwanza ujue kabisa, cha kwanza kabisa mimi nina upendo. Nina huruma. Kwa hiyo mtu kama anataka kuniuliza swali fulani aniulize bila shida.
Au vimbi.
Hapana, yani nachukulia kwamba mimi binadamu na wao ni binadamu. Isiwe kisa sababu cheo labda nini nini nichukule mtu ni mdharau, hapana. Kwa hiyo wawe free na mimi.
Gharama maisha imepanda.
Sana.
Inabidi upande Bolt sasa hivi.
Yani of course kipindi hicho Bolt yenyewe kuitafuta kwa shida. Kwa hiyo sasa hivi hata una ujasiri hata kupiga simu njoo sehemu fulani.
Sio kwa brand. Au usinishushe bana mimi brand, usinishushie jina kula mimi brand.
Hamna kawaida.
Brand. Okay, sawa. Brother, vipi maisha yameongezeka kidogo expensive baada ya daladala sasa hivi inabidi sehemu si sehemu uchukue pikipiki.
Yaani kiukweli kwanza na mi binafsi ni mshukuru Baba Asma kwa sababu tangia tunafika tunashuti familia Mzee Kicheche, nilipewa nafasi nilicheza mule, na kwa sehemu familia Mzee Kicheche kuna sehemu ilinisogeza kwa sababu tangia nilipotoka kwenye masanaa, kwenye makundi sehemu tofauti tofauti naanza kushuti tangia miaka hiyo, lakini tangia nilipofika kwa Baba Asma kumekuwa na tofauti. Kwa hiyo kiukweli sisi kama timu Dunia ni tunamheshimu sana Baba Asma. Baba Asma ni kijana mdogo, lakini kitu pekee kama kuna swali unataka kumuuliza hapa, sisi tunaishi kwa upendo sana. Kuna muda hata Baba Asma mwenyewe akifanyia interview awaga anaongea vitu vingi sana. Kuna watu wapo nyuma ya kamera ambao hawapo katika kundi letu sisi, waga kuna muda ambao wanasema wanaongopa. Sisi bado tupo wengi sana. Mfano wote tupo wengi na tunaishi kwa upendo sana. Kwa hiyo kuna muda hata ikitokea mmoja akawa hata anaumwa, kila mmoja anajisikia vibaya. Kwa hiyo binafsi kwangu mimi namshukuru sana Baba Asma kwa kunitoa sehemu moja kunipeleka sehemu nyingine, na bado namdai kwa sababu bado nipo kwa Baba Asma, natamani niwe mkubwa zaidi. Kwa hiyo kuhusu maokoto anapatikana kwa sababu mjini msingi jina, ukishakuwa na jina kila kitu kinafunguka. Kwa hiyo kwa nafasi ambayo tulikopo nayo tunashukuru. Kuna baadhi ya vitu vingine ambavyo hata ukiwa unafanya vinakuwa vepesi kwenda. Kwa hiyo sisi tunashukuru sana.
Kwako G, vipi mambo yanaenda?
Yanaenda
Unakaa wapi?
Mabibo.
Kumbe unakaa Mabibo tu. Kutoka Mabibo mpaka location Bolt waga nasoma shilingi ngapi?
Kwa sasa nakaa kambini.
Maana hamna hapo ingekuwa kwenye 8,000 9,000 kwenda na kurudi hivi kama 19,000 kwa siku naikate.
10,000 na sometime, ila sasa hivi makazi yangu ni kambini, nyumbani mara moja moja, labda nitaenda ndalala siku moja narudi kambi. Kwa makazi yangu kwa sasa makubwa ni kambini.
Baba Asma ni producer ambaye hana zile mambo zetu.
Yaani kwa upande wetu sisi, kwa sababu ukija kama kwenye familia ya Dunia, sisi waga yeye atuishi, yani waga atuishishi yale maisha ya kumchukulia kama bosi. Unajua sehemu nyingine unakuta maproducer wanataka mtu umheshimu au yani umnyenyekee kama vile bosi, lakini ukija sisi kwa upande wetu waga anatulea kama watoto, yeye anasimamaga kama baba. Kwa kuna muda ukifanya kosa anaweza akakuta yani akakukanya like baba yako mzazi. Yani ni anatupa malezi ambayo kiukweli kuna muda mimi mwenyewe nilivyokuja sikutarajia kama nitapokelewa kwa mapokezi yale, nzeni sikutarajia kama nitakuja kukuta malezi kama yale, kwa sababu ukiangalia Baba Asma waga apendagi mtoto mjinga. Yaani hapendi mtoto mjinga. Kwa upande wetu sisi anatulea kwa upendo sana. Hayo mambo waga hana, hayapo kabisa kwenye kambi yetu.
Na meza kwako la mwisho, ukipewa nafasi, maana naona yeye nafasi ya vae unaweza ukaivaa kwa Manyanya. Ukipewa nafasi ya kummiliki Manyanya unaweza?
Naweza. Alafu mimi pia ni msanii. Sichagui kitu ambacho yani director kashaniambia wewe kuwa mtu fulani, nitavaa ule husika ambao ameniambia kuwa mtu fulani.
Okay. So Manyanya atatulia kwako.
Atakavyosema mwenyewe mhusika.
Okay. Sawa, mimi nawashukuru bwana kwa time yenu.
Asante.
Nawatakia kila la heri. Ila mimi nakushukuru, rudi kwenye mikopo.
Asante sana.
Nitarudi kwa sababu na ni program bado ipo, sio kama imeisha. Kwa hiyo nadhani bado tupo kwenye Dunia, kwa hiyo naamini kwenye mikopo pia lazima niendelee kuwakopesha watu na niendelee kuwashenyenta. Unajua kitendo cha kuwashenyenta na kuwapelekea moto, tutakuwa tupate hela. Na niongee kitu kimoja tu. Japo kwenye siri za mikopo nilikuwa napokea matusi mazito, lakini ilikuwa hainikati kwa sababu ni maisha wasilia yapo mtaani, watu wanaishi na hivyo. Kwa hiyo tunaelimisha bado watu wabadilike.
Kwa tuendelea kudai mikopo yetu.
Tunaendelea kudai tu, jambo la muda.
Okay.